Kabla ya kupatiwa chanjo, wachezaji wa vilabu vya Simba, Yanga na Azam walipewa semina kuhusiana na chanjo ya ugonjwa wa korona na Profesa Janabi wa kitengo cha taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete.
Leo hii tumeona vilabu vikongwe sana hapa Dar es Salaam, vilabu vikongwe hapa Tanzania, Simba, Yanga, Azam wameshawishika kuja kupiga chanjo ya corona. Labda kwa upande wa wachezaji hii ina afya gani kwao, inasaidia nini?
Asante kwa swali. Jamani, pale mwanzo kama serikali ilivyosema kwamba kipaumbele itawapa wahudumu wa afya, wazee miaka 50 kwenda juu na wenye magonjwa haya mengine ya kisukari na kitu zoezi tumekuwa tukilifanya kutoka Jumatatu ya wiki iliyopita. Leo ni siku yetu ya 7 katika hili zoezi. Lakini tulipata ombi kuanzia kwa timu ya Simba kwamba kwa sababu mbili walisema, moja, wanaenda kwenye mashindano ya kimataifa, na pili kusapoti Mheshimiwa Rais kwenye chanjo. Tukaona ni jambo bora, na vile vile hizo taarifa tukawafikishia vilabu vingine ambavyo vinashiriki kwenye, ambavyo viko Dar es Salaam, timu ya Azam na timu ya Yanga, na huko mbele tutajaribu kufanya mawasiliano na timu ya biashara. Moja ni kweli kumuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu na wizara yetu ya afya, lakini la pili tulilitizama kwenye kona nyingine, hawa wanakwenda kwenye mashindano ya kimataifa. Wote tunajua walivyopitia mwaka jana, walitakiwa kutizamwa kama wana COVID-19, na kituo chetu hapa kama taasisi ya moyo mnajua tulithibitishwa na CAF kupima wachezaji wote wanaokwenda kwenye michezo, na sio COVID tu, lakini vile vile magonjwa ya moyo na kadhalika. Sasa huko mbele wanakokwenda tunahisi kadri dunia inavyoongezeka kuchanja, kwa sababu tumeona kwenye mashindano ya Olympic Japani walihitaji watu wawe wamechanjwa. Tukaona tuwakubalie ombi lao, kwa sababu kwa mfano mashindano wanakwenda alafu ghafla CAF wanawaambia tunahitaji vyeti vyenu vya kuchanja, ni kwamba watakuwa wako tayari, haitakuwa tena zimamoto kwamba tutafute chanjo wapi, muda uko wapi, kwa sababu hizi chanjo kama mnavyojua zinaanza kazi hasa wiki 2 kutoka siku ya chanjo, na mashindano yetu huko ya ndani tu humu katika wiki 3-4 zinazokuja yataanza. Kwa hiyo tukaona ni jambo bora, na ndio maana mnaona hivyo vilabu vikubwa vyote vitatu, vitabu kongwe Simba, Yanga na Azam wako hapa, na uhakika tukipata ombi kutoka kwa klabu ya biashara tutafanya kama tulivyofanya hapa. Vile vile kama mlivyoona tumetoa maelezo ya kina na wao wenyewe wameuliza maswali kuondoa ile hofu, kwa sababu kubwa sisi ni watu waelewe, waondoe hofu ili wafanye maamuzi ya kuchanja au kutochanja, kwa sababu kuchanja bado hiari sana. Asanteni sana.